Habari ya usiku na ya jioni. Nitakuwa na maneno mawili, lakini hayo maneno mawili yatakuwa na tofauti. Mimi kwa kawaida yangu huwa sipendi kutoa ushuhuda kwa sababu ninajua Mungu anachonifanyia katika maisha yangu, lakini nimependa niongee na ndugu zangu washiriki wa Jangwani maneno mawili ya msingi ambayo Mungu anatutendea, ambao labda wakati mwingine ninyi hamwezi mkafahamu. Mimi nilisafiri mwaka jana kwenda Dar es Salaam kwenye shughuli zangu za kutafuta riziki. Basi katika kusafiri kwangu
Nitazame wamekufuata wawili hapa ili vijana pia waone kitu fulani. Mimi niwapongeze kwamba vijana kadhaa, lakini kulingana na hili programu iliyofungua mkutano nina neno, kwa kuwa katika hii programu kama kansela wa mambo ya vijana, niwakumbushe tu kwamba safari ya ndoa sio mchezo, wala hakuna mbwembwe hapo. Msijaribishe, msijaribishe. Ndoa nyingi zinavunjika kiholela na tumekuwa tukizishuhudia. Niwakumbushe kwamba zitunzeni ndoa zenu na dumisheni upendo. Haleluya jamani. Wale wenye ndoa za muda mrefu, ndoa yangu sasa hivi naona ni miaka kama 24 hivi tunaishi. Mungu amenipatia mke mzuri, tunaendelea na maisha vizuri na ninaona tunasafiri, safari inaendelea vizuri. Kwa hiyo ninawatia moyo ninyi wa ndoa changa za miezi michache, hiyo miaka itafuteni ili na ninyi muionjeonje.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Wale wenye ndoa wote tusiendelee kufanyia mchezo ndoa. Shetani anatufanyia wale wenye kuvuruga mambo katika dunia hii. Lakini shukrani yangu nyingine ni kwamba mwaka huu nimejikuta.
Anatoa ushuhuda wa kile ambacho Bwana amefanyia. Wakati sasa anakuja sasa, Mr. anayetupatia mrindimo wa sauti za vinanda kwa umbali, pia nenda kwa kwamba brother, barikiwa sana. Brother Benjamin, barikiwa sana. Uliyekaa naye hapo pembeni yako pia brother Matiba, pia mwambie abarikiwe sana. Lakini pia Mr. Nicholas, barikiwa sana. Mwaka tumeuanza, tuna start upya. Dada, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mi napenda kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo amenitendea. Jambo la kwanza na kubwa ambalo sitaweza kulisahau ni mwaka ambao nilikuwa nimebahatika kwenda kusoma chuo nchini China, alafu ndio mwaka ambao baba yangu alianza kuumwa. Baba yangu alianza kuumwa, mimi nilikuwa sijui na nilikuwa naendelea tu na vitu vyangu na hakuna hata mtu aliyeniambia nyumbani. Na ilipita watu halisi anafariki, kwamba hakuna hata hitaji moja ambalo nilikosa nilipokuwa kule, na watu halisi anafariki, kwamba hakuna hata hitaji moja ambalo nilikosa nilipokuwa kule.
Ni mwaka ambao kwangu mimi ulikuwa na mitihani mingi, yaani miaka inakuwa na mitihani, lakini huu niliona kwamba mitihani ilizidi. Lakini ninachopenda kumshukuru Mungu, pamoja na mitihani yote hiyo aliipitisha salama na afya yangu ni njema, na namshukuru Mungu kwa kuwa na kanisa la Jangwani, lakini nakuwa na washiriki wa Jangwani. Wengine walikuwa wanasema, lakini na mimi niliona upendo wenu. Mungu awabariki sana. Kwa wale ambao wako Jangwani hawajui, Jangwani pamoja na ubinadamu uliopo ni kanisa la pekee lenye upendo. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mungu kwa kuwa sehemu kama hizi. Lakini lingine, Kazi ya Mungu wakati mwingine tunaona ni kama kazi ngumu. Namshukuru Mungu kwa kunipa kazi iliyo ngumu, lakini nimeona
Zaidi, lakini wakati ukuta, tusimame tuweze kuomba. Sasa basi na kufunga mikutano ya leo, baraka za Mungu ziende na wewe, amina, ziambatane nawe, usishindwe katika mwaka huu. Kila jema na baraka tele zikae kwako, akuangazie na uso wake. Brother Jude, karibu sana, tubariki kwa ombi.